Mheshimiwa Paul Christian Makonda ambaye leo ndio siku ya kwanza ya ufunguzi rasmi wa zile siku tatu za kusikiliza kero mbalimbali za wananchi. Mama, niambie unaitwa nani, umetokea wapi, pia umefika hapa saa ngapi leo?
Kwa jina naitwa Veronica. Halo. Naitwa Veronica Francis. Nimefika hapa saa 3.
Nini ambacho kimekuleta hapa na ni kero ambayo imekuwa kwako kwa muda gani?
Mimi nimeletwa na kero ambayo ya shemeji yangu amenizulumu.
Amekudhulumu nini, ilikuwa vipi, lini na jitihada gani ambazo ulizifanya awali katika kupata hiyo haki yake ambayo imedhulumiwa?
Shemeji yangu tulikuwa tunaishi kwenye nyumba za familia. Tulivyokuwa tunaishi kwenye nyumba za familia, wakachukua jukumu la kuuza nyumba ile ya familia. Walivyouza ile nyumba ya familia, mume wangu ndo mzaliwa wa kwanza wa huyo mama. Sisi ndo tulikuwa tunakaa hapo. Hao wengine wanakaa wana maeneo yao. Basi hawakumshirikisha mume wangu. Walimuita mume wangu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili mwezi wa 10 tarehe 1. Walivyomuita mume wangu wakamwambia njoo tuna kikao kwa binamu yake. Walivyomuita, mimi nilikuwa kanisani siku hiyo mimi. Nilivyorudi nikaambiwa na watoto kwamba baba ameitwa kwenye kikao. Basi nikamwambia mbona mimi sielewi hicho kikao. Nilivyosema sielewi hicho kikao, nikakaa nikasubiri. Sikumuona mtu mpaka saa 4. Nilivyokaa kwenye saa 4 kasoro hivi, akapiga nani simu wifi yangu ambayo ni analiyomfuata mume wangu mgongoni. Akanieleza kwamba mume wako tumemwamua kumkamata tumpeleke soba. Basi nikawauliza kwa nini? Anakunywa tu pombe za kawaida lakini sio vitu vingine. Basi nikawauliza kwa nini? Wakasema tumeamua tu tumpeleke akapumzike siku 3. Basi mimi nikaendelea. Kesho yake nilichukua jukumu na watoto wangu. Nikawaeleza kwamba hili jambo inabidi nimfuate shemeji yangu ambao ndo waliozaliwa naye tumbo moja, ni hapo tu jirani. Watoto wakaja, mmoja anakaa Moshono, mwingine yuko hapo ni wa kiume ana miaka 10, ana miaka 23. Basi akaniambia kwamba watoto wakaniambia sisi tutaenda mama, wewe baki kwa maana utalumbana na nani baba mdogo. Nikamwambia sawa. Watoto wakaenda wakagonga. Walivyogonga baba mdogo akawapokea hapo getini. Alivyowapokea hapo getini akamwambia nilijua tu mtakuja. Yule wa kiume akamwambia mimi ninachotaka ni baba yangu, kwa maana hamjatuarifu, yaani hamjatuambia kwamba mtamkamata mtampeleka mahali, mnatakiwa mtuambie sisi. Basi baba yao mdogo akawaambia nyie ni wapumbavu kama baba yenu, kwa hiyo nendeni tutaongea. Baada ya wameshauza nyumba hiyo, basi watoto wakaondoka, wakaja wakanifuata, wakaniambia mama wamesema hivi na hivi. Ule wa kike akawa analia sana, akasema kwa nini wasituambie? Basi hiyo nyumba ni kanisa wamenunua, kanisa Katoliki la Kijenge.
Na kanisa kwenyewe kwenda kuambia labda nyumba ambayo umeuziwa ni nyumba ya ambayo ilipatikana kwa njia ambayo sizo.
Kanisa niliwaambia, kanisa wakaniambia kwamba sisi tumeshauziwa na wahusika ambao ni familia ya huyu mama. Basi mimi tulivyoambiwa hivyo tukawa tumenyamaza. Kumbe wanachukua wako wanaenda chini chini kwenda kanisani, huyu muondoeni huyu mama hapa na watoto wake.
Na hiyo ilikuwa ni lini, na jitihada zote ambazo umezifanya kabla labda za kwenda kwa fulani fulani kudai haki yako ni kina nani ulioendea?
Nimeenda kwa mwenyekiti hawa wa kanisa, nilienda hiyo ilikuwa ni mwezi wa 10, nilienda kanisani. Kanisani wakaniita wakanitishia kwamba watanipeleka polisi nisipohama hapo. Wakaniambia nitawapeleka, yani nyie na watoto wako nitawapeleka polisi. Walivyoniambia nitapeleka polisi, ule wakasema tunataka hata kesho uhame. Wale yani ule uongozi wa kanisa sasa Waliokaa ile kamati, tunataka uhame pale. Basi kuna wifi akasema si tunaomba tumpe siku 7 tutakuwa tumemhamisha, ambao ndio walikuwa wanaenda kumalizia ile hela sasa. Walikuwa wanaenda kumalizia ile hela ili wakabidhiane sasa vitu vyao. Basi nimekaa hizo siku 7. Kabla ya siku 7 nikawa kuna shemeji yangu ambao wanakaa Kimandolu, ni familia moja lakini ni hizi familia yani mama nani wajomba yani. Akawa ananipigia simu ananiambia unatakiwa uhame haraka sana. Nikawa mimi siwezi kuhama kabla ya kujua muafaka. Basi wakanipeleka siku hiyo shemeji yangu Jumapili moja akaja na mke wake. Akaambia unatakiwa ujiandae ukaangalie nyumba niliyokununulia. Basi nikajiandaa, watoto wakaniambia, nikamwambia watoto niende, watoto wakaniambia nenda tu mama kaangalie. Tukaenda kuangalia hiyo nyumba. Hiyo nyumba ilikuwa ni mbovu, ambayo katika fungu la mume wangu alikuwa amesema watampa milioni 50. Kwa hiyo nyumba ni mbovu, wanasema tumenunua milioni 30. Nyumba ni mbovu, inavuja, inaanguka huko juu. Milioni 30. Basi tulivyoenda, shemeji yangu ananilazimisha, ananiambia hata upende usipende utahamia hii nyumba. Upende usipende upende utahamia hii nyumba.
Naomba wenye namba 55, namba 55 hadi
Basi ndio hivyo wakaja wakanihamisha na vitu vyangu, akanipeleka kwenye hiyo nyumba. Mume wangu alikuwa hayupo, alikuwa bado yuko huko Soba.
65, namba 55 hadi namba 65.
Walikataa tuende kabisa. Walikataa tuende hata kumuona mume wangu Soba, sijaienda.
Naomba uje hapa, angalia namba yako,
Basi mimi nikawa nang'ang'ana, nasema kwa nini mume wangu nataka arudi?
angalia namba yako.
Anataka arudi mume wangu. Wakaniambia tuwezi kukupa haki yoyote bila mume wako. Basi tukawa basi tunaendelea hivyo, lakini nyumba inavuja. Nyumba ukiangalia hiyo nyumba ya milioni 30 waliosema sio nyumba ya milioni 30, nyumba inaanguka, imechapiwa na udongo. Yaani imejengwa na matofali ya kuchoma lakini imechapiwa na udongo ikapigwa rangi. Lakini wanasema ni milioni 30. Nyumba haina maji. Nikawa naenda kuchota maji kwenye vidimbwi. Kwa maana kule mimi ni mgeni. Basi watoto wangu wakaniambia mama tutateseka mpaka lini? Sasa tumeshaenda mpaka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti naye ametuzungusha miezi 2, wanadai kwamba wataleta hizo karatasi za nyumba ambao wamemzungusha. Juzi wakasikia nimemwambia kuna shemeji yangu mmoja akasema mimi lazima niende kwa mkoa wa mkoa. Basi wakapeleka zile karatasi haraka kwa mwenyekiti. Mume wangu naye nikamwambia usipokee hizo karatasi. Kwa hiyo ameziacha pale kwa mwenyekiti, sijaja nazo hata. Ameziacha pale kwa mwenyekiti.
Hiyo namba 55 mpaka 65.
Mume wangu akasema ile nyumba mimi siitaki kwa maana nyumba inaanguka, nyumba yenyewe inaporomoka, inavuja kama nini.
Kwa pamoja ili tuweze kupata njia sahihi tafadhali.
Siitaki. Wakasema upendo usipende. Basi wakawa wamenunua, wakanunua tena kiwanja ambacho ni kiwanja robo.
55 mpaka 65.
Wakasema wamenunua milioni 16 katika hiyo hela ya milioni 50. Kicho kiwanja tumeambia tuonyeshe basi. Dalali ndo alikuja kutuonyesha sisi hicho kiwanja ambacho kiko Manyire, sehemu inaitwa Manyire. Ndo alituenda kutuonyesha sehemu huku inapitisha korongo la maji huku na huko chini. Ni kiwanja robo. Wakasema amenunua milioni 16. Alafu sasa shemeji yangu anapambana na mimi sana, ananiambia wewe lazima nitakukomesha.
Kumalizia tu mama, natamani kujua matarajio yako kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa na kipi haswa ambacho sasa unakihitaji kutoka kwake.
Mimi matarajio yangu nahitaji kwamba yani nilikuwa nahitaji kwamba aangalie hiyo nyumba kweli ni ya milioni 30, alafu na hiyo hela iliyobaki ya bilioni 4, yes amesema ni milioni 16 amenunua. Yani ile milioni 4 yangu naitaka airudishe.